So bwana, leo tuna mchezo wa NBC Premier League kati ya Simba Sport Club dhidi ya JKT, na kama unakumbuka mchezo wa mwisho Simba aliweza pia kuibuka na ushindi, lakini tupo kijiweni leo, nipo Kivule Matembele ya pili, tumekuja kijiweni, washikaji zetu pia wako vizuri bwana. Kahawa bei gani kwanza? Mie wape wape wanye, lakini tunataka tuzungumzie michezo pia. Tuko na mwanetu wa Simba hapa. Kahawa inapanda mzee, kahawa inapanda au sio?
Kama kawaida.
Eh? Okay, sawa, hamna shida. Nimekuja bwana leo ndio tumewatembelea kidogo, tuzungumzie kidogo michezo. Sasa sijajua nitaanza na nani hapa, tuzungumze kidogo kuhusu michezo. Bwana vipi? Hizi hapa kama kawaida.
Kama kawaida, fresh kabisa.
Fresh. Timu gani?
Mimi mwana mnyama.
Leo kwa uwanjani mzee.
Leo niko uwanjani. Najua leo watoto wataingia kwa nidhamu, kwani wataingia kwa kamia tuseme. Ila kiuhalisia Simba inataka pointi 3.
Ndio.
Ule ni uwanja wa ugeni na uwanja ni mpya ule. Kidogo utakuwa kidogo. Power, yani sio itakuwa si rahisi sana. Kwa hiyo itakuwa pointi 3 ni lazima kwa mnyama, kwa sababu ukiangalia mtani wetu kidogo na kidogo tumshushe pale juu.
Na okay. Lakini kumbuka na alama 33 kwa 40.
Alama 33 sina, lakini leo ukiongeza leo sasa imekuwa 36. Kwa hiyo tayari inakuwa game point 4, ndio lengo langu ndio pale kileleni pale.
Au sio?
Kwa hiyo kila mtu ashinde michezo yake.
Okay. Sawa, umechukua alama 10 ukiwa nje, umecheza dhidi ya Mashujaa, Azam, na katika michezo ambayo yote umecheza kule wewe kama mnyama, unahisi kitu gani ambacho Benchika anatakiwa afanye mabadiliko leo?
Benchika leo kwanza mabadiliko ambayo, kwa sababu yule anafanya rotation mara kwa mara. Kwa hiyo yule kwa leo hiyo, kwa sababu anataka matokeo, ataingia kwa kushambulia zaidi mara kwa mara.
Okay.
Kwa hiyo hapo Kennedy ataanza lazima.
Kennedy.
Huko nyuma kwenye safu yake ya ulinzi itakuwa vile vile.
Okay. Ndio.
Sasa sitarajii kwamba Israeli ataanza, hapana, ataanza huko nani Shomari nini mbele, unataka kushambulia zaidi matokeo mapema.
Shomari. Okay.
Kwa hiyo kupata pointi 10 ugenini kule ziwa ni jambo kubwa, kwa sababu tulikutana na Azam naye anakimbia mbio za ubingwa. Kwa hiyo kupata pointi 1 kwake si jambo la kawaida, kwa sababu naye anataka nini? Mbio za ubingwa. Kwa hiyo si tunashukuru.
Au sio?
Na jamaa hapo naye mwanamnyanga huyo.
Huyo ni Yanga eh?
Nisikilize hapo na kidogo tumsikie. Wana Jangwani.
Jangwani. Sawa, tuko na mwenetu ambaye pia ni mwananchi Shoma, pia unaweza ukamuona. Bwana vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Safi kabisa. Jamaa amesema umemsikia vizuri, na kubwa zaidi pia we ni mwananchi, lakini unaiongoza ligi, una alama 40.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini kidogo tunapiga kahawa fresh tu, au si eh?
Kama kawaida kawa inapanda.
Mchezo wa leo wewe kama mtani unamzungumziaje michezo ambayo umeiona yote kama minne aliocheza nje kama sio mitatu, akachukua point 10, ana uwezo wa kukufikia hapo ulipo?
Ndio. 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 Uwezo wa kunifikia kulingana na performance ya mtani wangu hapa bwana Simba, bwana sifikiri na wala sijawahi kufikiria.
Kabisa.
Ya, kwa sababu bado timu yao ni dhaifu sana, haijajengeka, haijakaa vizuri katika mstari kama ilivyo timu yetu wanajangwani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanahitaji muda.
Au sio?
Wanahitaji muda kusema kweli.
Katika sajili ambazo zimeingia pale Simba, sajili mpya tuna Pa Omar Jobe, lakini tumemwona Babacar Sarr, tumemwona Fred pia. Ni moja kati ya watu ambao wote washaweza kuingia kwenye nyavu, lakini kwa upande wa Yanga hatujaona kabisa. Bado unasema mtani hawezi kukusogelea kwa moto ambao anakuja nao.
Sisi Yanga tuna tofauti kubwa na wenzetu kwa upande wa pili wa Msimbazi.
Okay.
Sisi huwa hatukurupuki kwenye kusajili. Sisi huwa tuna point vikali.
Okay.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Sisi tukipointi mchezaji, ujue tumepointi mchezaji.
Sawa.
Sio, unanielewa?
Sawa.
Sisi hatukurupuki.
Ndio.
Sio kama kina Jobe wachezaji wabaya ama vipi. Ni wachezaji ambao labda huenda wakaja wakaonyesha kitu katika ligi yetu, lakini kwa wachezaji waliokuwepo Yanga, sawa bwana, na kwa usajili ambao Yanga tunatarajia kufanya usajili, kwa kweli wanahitaji warudi kwanza kwao alafu waje tena.
Ndio. Ndio. Na usio? Sawa. Ulipiga makofi baada ya kuwataja wachezaji wapya. Nini ambacho
Kwa kweli kilichokipiga makofi kwanza, usajili uliofanyika dirisha dogo, kwa sababu usajili ni kamari cha kwanza. Ila inaoneka kabisa, maana nyota njema huonekana asubuhi.
Ndio.
Ila wenzetu mmoja yani walivyoingia tu kambani kwanza anajua goli. Alivyoingia tu goli. Kidogo watu watatu wote walioingia pale Simba, matumaini ni makubwa.
Okay.
Kuna mapinduzi atakuja atashangaza watu wengi. Unajua mpira ni kama yani marathon.
Okay.
Kwa hiyo mtu asitarajie kwamba mwenzangu anasema watasubiri ubingwa, hapana, la hasha. Sasa hivi ana pressure moyo, kuna joto linapanda pale. Yaani joto kubwa, pumzi ya moto inakuja.
Ya moto.
Kwa hiyo tarajii kwamba yani kuchukua ubingwa mara 4 wasahau kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tunataka ubingwa wetu uje Msimbazi, watu wananua makwapa, wananua makwapa.
Ndugu mwandishi, kuna kitu kimoja watu wengi hawajui kuhusu mpira.
Okay. Okay.
Labda niwaelezee leo, niwape somo.
Sawa, wape somo.
Sawa bwana.
Ndio.
Uwezi ukampima mchezaji anayecheza nafasi ya kiungo ukampima kwa magoli.
Ndio.
Ile sio kazi yake.
Oh, sio kazi yake. Ile kazi yake analainisha usambaze.
Kazi yake unatakiwa uwe na data ambazo kagusa mpira mara ngapi, kapiga pasi ngapi zilizofika, sawa bwana, kazunguka distance ya uwanja kiasi.
Okay. Ndio.
Hizo ndo kazi za midfield ama kiungo.
Ndio.
Sawa bwana.
Ndio.
Uwezi ukawa kiungo alafu unamhesabia na goli ngapi? Sawa bwana.
Ndio.
Yani mimi nashangaa watu, unajua tuna shida sisi bwana, shida wana Simba.
Ndio wana Simba, shida yenu sasa.
Sio sisi wana Yanga, hawa wana Simba. Sawa bwana. Kwanza mpira hawajui. Alafu cha pili mashabiki maandazi. Wewe uwezi ukana Oya oya tu hawa.
Jamaa akasema oya oya. Kwa nini oya oya?
Mbui chochote.
Hawaelewi chochote. Hawaelewi chochote yani.
Hawaelewi.
Hawaelewi chochote mashabiki wa Simba.
Kweli?
So tunamuona huyo jamaa hapo. Hapo haelewi chochote hapo. Kashalewa kahawa hapo, umempiga kahawa mwandishi hapo, kashalewa hapo. Yeye anafurahia, anapiga makofi, anapiga makofi nini tio? Umemtaja nani huyo nani?
Pa Omar Job.
Oh, Job. Hamna kitu mle.
Hamna kitu.
Hamna kitu mle.
Lakini tuliambiwa ni bonge la mchezaji.
Hamna kitu, mchezaji hawezi kuwa yule. Hawezi kuwa yule.
Kweli?
Si wewe mwenye miguu kama kachomeko wewe? Ah, hamna kitu mle.
Lakini tumeona sajili za Yanga upande wenu bado.
Ah, sisi tupo vizuri mzee. Sisi tupo vizuri. Yule jamaa mzuri sana nani huyu? Huyu tumemchukua isha dogo nani anaitwa huyu?
Nani?
Huyu ingizo jipya juzi kacheza mechi mbili nani huyu? Mshambuliaji wetu wa juzi mpya nani? Ah.
Maski.
Acha.
Nani Osimhen. Wa Bongo.
Bongo. Yule jamaa. Yule yupo vizuri.
Victor Osimhen wa Bongo.
Sema baba aingia kwenye mfumo lakini yupo vizuri sana.
Au sio?
Ila hawa hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu kabisa.
Sawa, mjomba umekaa kimya japo naona tangawizi ina taradadi. Michezo kidogo inapanda. Timu gani?
Mimi niko upande wa lambalamba.
Lamba lamba, Azam.
Azam.
Ah, kweli?
Kwa hizi timu kubwa mimi kidogo zimenishinda hizi mbili.
Takwimu zako unazungumziaje ukiziangalia usajili aliofanya leo, kuna mchezo nini? Leo kuna nafasi ya pili.
Takwimu ya mchezo wa leo, Simba yuko ugenini, JKT Tanzania yuko nyumbani.
Ndio.
Inategemea na yeye JKT Tanzania karata zake atakavyozicheza, lakini kama ataingia kwa pressure, kwa kutegemea jina la timu anayokutana nayo, basi pale atakapofanya makosa ataadhibiwa.
Takula kwake.
Ataadhibiwa.
Okay. Sawa, mjomba, hapo mpira unapanda kabisa.
Upande
Bana sawa, eh?
ila upande, ila nina imani Simba watapata pointi 3 ni za kufikia, yaani hizo ni za muhimu, ni za kufikia.
Huyo Simba huyo. Kimbia tu. Anakimbia kimbia lakini Simba huyo.
Huyu ni Simba eh?
Hao ndio Simba oya oya hao.
Sasa mjomba, mbona umenikataa?
Watu sumbua kweli bandani hapa. Hao watu sumbua sana bandani hapa.
Mimi nina imani Simba hapo pointi 3 ni za kufikia, sio kwamba ni za kubabaisha, ni za kufikia.
Huyu atakuwa Simba kweli huyu.
Huyo Simba. Uko umri umeenda wazee Simba. Wewe swala sisi vijana hapa.
Huwezi kwa kijana mashabiki ya Simba bwana.
Yanga.
Kijana mashabiki ya Simba.
Sawa, ni
Tukija kwenye swala la huu usajili mdogo, mimi bado sijauona bado.
Wapi?
Sijauona usajili mdogo pande zote mbili.
Mbili. Okay. Kwako ushaona.
Labda niseme tu kwenye upande wa uongozi, upande wa pili wa wenzetu wa Msimbazi, uongozi kidogo sasa hivi uko haujasimama.
Bado haujasimama. Nini kifanyike labda?
Nini kifanyike? Hii ni klabu ya wanachama. Kama ni klabu ya wanachama, kuna mwenyekiti pale ambaye amechaguliwa na wananchi na wanachama wenyewe. Kuna mwekezaji pale ambaye yeye ana mtu wake pale kamweka kusimamia maslahi yake. Kwa hiyo mwekezaji ambaye ana asilimia 49, kwa sababu yeye ndiye anayetoboka sana, ataona pale nini kifanyike kuinusuru Klabu kutokana na kwamba kuna baadhi ya wachezaji pale ambao tayari muda umeshakwenda.
Nini kifanyike? Ndio. Au sio?
Usitegemee mchezaji ana season 6 7 bado aendelee kukupa vitu vipya, sio kweli.
Au sio?
Sio kweli. Kwa upande wa pili huku kwa wanajangwani uongozi umesimama.
Uongozi umesimama.
Umesimama.
Au sio?
Uongozi umesimama.
Na bwana, washikaji zetu wamepiga makofi, uongozi umesimama, au sio? Sawa, tumeona nyie mmezindua ofisi mpya juzi na tumemwona waziri mwenye mamlaka Hamis Mwinjuma alikuwepo, lakini mwana FA Engineer Hersi Said rais wenu alikuwepo. Je, ni kitu gani ambacho pia tukitegemea kwenu, kwa sababu pia tumeona mliingia ubia na moja kati ya hospitali kubwa Aga Khan. Ni sehemu ya pia nyinyi mashabiki kwenda kutibiwa, gharama zitakuwa ni chini. Kweli mna mwamko huo au ni yale makofi tu vijiweni kama hivi alafu mnamaliza?
Katika klabu na pia katika sisi mashabiki. Ya, jambo walofanya ni kubwa sana na mashabiki tuna support kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunawapa nguvu na kuonyesha kwamba kile walichokifanya ni jambo zuri na ni jambo kubwa. Ya, unabidi tufikie hatua wachezaji watibiwe katika hospitali kubwa na zenye uhakika wa matibabu.
Au sio?
Si unanielewa? Na sisi wananchi pia tujumuike katika kwenda hospitali kubwa kutibiwa katika kupata matibabu. Sawa. Kwa hiyo jambo alofanya uongozi wa Yanga ni jambo zuri sana. Inabidi wenzetu hawa wa upande wa pili inabidi wajifunze. Na miaka yote mimi naamini katika hii miaka 5 mfululizo hii vitu vingi sana mjifunze kutoka Jangwani. Tumewacha hatua kubwa sana. Amini usiamini. Na ndugu zangu nawaambia huko kwenye kamera wana Jangwani, wana Msimbazi. Sawa bwana. Bado mtaendelea kujifunza. Yanga achana nayo.
Kwa haya machache tuwashukuru. Tutawatembelea pia siku nyingine. Asante mwana Simba. Na leo bana inawezekana ukashinda.
Nashinda kweli. Goli tatu.
Au sio?
Goli tatu.
Ukapata dakika 5 tu za kuongea.
Ongea twende Shoma. Twende naye wewe.
Kwa unazungumzia kwa mechi ya leo ya Simba, performance ya leo ya Simba na JKT Tanzania. Mechi itakuwa ngumu sana. Kwa ajili gani? Kule JKT Tanzania kuna mtoto mmoja anaitwa Mateo Anthony.
Mateo Anthony.
Mateo Anthony alitoka Mtibwa akawafunga goli 2 Simba. Zimetoka kwake mguuni goli 2.
Mateo Anthony.
Mateo Anthony. Kwa hiyo kuna mtu mmoja anaitwa Mateo Anthony, wakikaa vibaya yule Chemaloni anaweza kalamba mchanga leo.
Leo hii.
Leo anaweza kalamba mchanga.
Chemaloni.
Chemaloni kuna mtu anaitwa Mateo Anthony. Waende vizuri na hakikishia leo Mateo hana goli lake moja lipo. Mateo Anthony leo anawafunga. Nikirudi kwa upande wangu wa Yanga Afrika ambao ni mabingwa watetezi. Leo Yanga tunaondoka tunaelekea jijini Morogoro, mji kasoro bahari.
Ndio.
Tunaenda kucheza mechi yetu na KMC. Yaani wale wamehamisha kifo wamepeleka Morogoro.
Wamesafirisha.
Yaani wamesafirisha, yani kusafirisha kifo wamepeleka Morogoro. Kule anaenda kupigwa mtu kama kawaida yetu Waarabu wanasema hamsa. Wahedi, sala, wahedi, sini, salasa, haluba, hamsa.
Hamsa.
Ndio zinaenda kupatikana kule. Kwa hiyo wananchi leo wananchi leo tunaenda Morogoro, tunaenda kumaliza shughuli yetu. Na tunawaambia walawa wagombane na Azamu.
Ndio.
Sisi Yanga tuko mbali juu sana. Tuna pointi 40, wasijisaulishe. Pointi ngapi?
40.
40 zipo juu. Tumetulia tuli, hatuna pressure.
Lakini wanasema pale pa baridi pale.
Yanga Pale tunahitaji masueta, sio makoti, masueta. Kileleni kuna baridi. Kileleni kuna baridi, tunahitaji masweta. Na masweta watupe Simba. Sio watupe nani? Watupe Simba. Maki masweta sio yenyewe sasa hivi yanaonekana baridi linapita pita. Tunahitaji masweta ya Simba yatuongezee joto.
Au sio?
Kwa hiyo bana, kwa wananchi sasa hivi tuko burudani. Wananchi tunaongoza ligi kwa point 40, hatuna pressure.
Sawa.
Ndio hilo lote.
Shukrani sana.
Hamna shaka.
Tunaongoza ligi kwa raundi ya kwanza.
Bwana Shoma, mimi namaliza bwana. Mimi namaliza bwana. Bwana sawa, tulikuwa Kivule Matembele ya pili na hii ni Talent TV, nyuma kamera Shoma, OG, we sign out.